Za asubuhi. Sasa leo tuna taarifa kwa umma na tunazungumzia kukamilika kwa awamu ya pili ya udahili na pia kuongezeka kwa muda wa udahili kwa vyuo na programu ambazo bado zina nafasi kwa mwaka wa masomo wa 2020 2021. Tunapenda kufahamisha umma wa Tanzania kwamba awamu zote mbili za udahili ambazo zilikuwa zimetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu kwa vyuo vya elimu ya juu kwa upande wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa 2020 2021 umekamilika na majina ya wale ambao wamedailiwa na vyuo vya elimu ya juu yameshatangazwa na yanaendelea kutangazwa na vyuo vya elimu ya juu kuanzia jana tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020. Naomba tu nitoe mwenendo mpaka hivi sasa, jumla ya waombaji 98,935 wameweza kutuma maombi yao kwa vyuo 74 ambavyo ndio viliidhinishwa kudahili shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2020 na 21. Mpaka dirisha la pili linakamilika, jumla ya waombaji 80,792 ambao ni sawasawa na asilimia 81.6 ya wale walioomba. Hawa wameshadailiwa na vyuo vya elimu ya juu, na kati yao sasa kwa madirisha yote mawili sasa tuna waombaji 41,921 sawa na asilimia 51.8. Hawa wamedailiwa chuo zaidi ya kimoja, na mpaka tunavyozungumza hivi wale waliodailiwa zaidi ya chuo kimoja 29,051 sawa na asilimia 69.3. Hawa sasa wameshajithibitisha kwenye chuo kimoja hapo katika vile vyuo wanavyovipenda. Kwa hiyo tumebakia na waombaji wachache ambao nao wanaendelea kujithibitisha. Sasa kuna mchanganuo ambao nitawakabidhi, mtauona, ambao unaonyesha jumla ya waombaji 98,935, waliodaiwa 80,792, waliodaiwa chuo zaidi ya kimoja 41,921, waliodaiwa chuo kimoja tu walikuwa 38,871, na ambao mpaka sasa hivi katika waombaji wote ambao bado hawajapata ni 18,143, na hawa hawajapata kwa sababu mbalimbali, pengine wengine wanaweza kuwa hawana sifa. Sasa napenda pia kutangaza sasa kufunguliwa kwa awamu ya tatu ya udahili. Kama mnavyofahamu, mwaka huu tulikuwa na awamu mbili. Sasa mpaka tunafunga tunamaliza awamu ya pili ile, kumekuwa na maombi ambayo yamekuwa yakiletwa na baadhi ya vyuo ambavyo bado vina nafasi, lakini yamekuja maombi ya mmoja mmoja, baadhi ya wale ambao wanasema bado hawajaweza kupata vyuo, lakini nao pia kupitia jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania kwa maana ya TAHLISO. TAHLISO wametuletea maombi kwamba bado wapo waombaji ambao bado hawajapata nafasi na baadhi ya vyuo kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa busara tume imeona kwamba kama bado kuna waombaji ambao bado hawajaweza kutuma maombi yao kwa sababu mbalimbali, basi ni vema iongeze dirisha lingine la tatu ili sasa hawa nao waweze kutuma maombi yao. Kwa hivyo napenda kutangaza kwamba tume imeongeza muda kama nilivyosema wa hili dirisha la tatu, na dirisha hili litaanza leo tarehe 30 Oktoba na litafungwa rasmi tarehe 4 Novemba 2020. Hivyo tume inatoa wito na kuomba waombaji wote ambao bado hawajapata vyuo, pengine bado hawajaweza kutuma maombi yao, basi waitumie fursa hii vizuri, fursa hii iliyoongezwa waitumie vizuri ili waweze kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Vile vile tume inatoa wito kwa waombaji ambao wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja, wale ambao bado hawajaweza kujithibitisha, basi nao waendelee kujithibitisha na wahakikishe kwamba wanajithibitisha katika vyuo wanavyovipenda, na mwisho wa kujithibitisha utakuwa nao tarehe 4 Novemba 2020. Wito pia unatolewa kwamba uthibitisho huu unafanywa moja kwa moja kupitia mifumo ile ya vile vyuo kule ambako mwombaji aliomba. Akiingia katika mfumo ule Ataona mahali ambapo atatakiwa kuweka ile namba yake ya siri ambayo ametumiwa ili aweze kujithibitisha katika chuo hicho. Sasa niseme tu kwamba orodha ya majina ya waombaji waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja kwa urahisi zaidi unaweza ukaipata katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu www.tcu.go.tz. Na utaratibu kama nilivyosema wa kujithibitisha, anajithibitisha katika chuo kile kile. Akiingia anaona sehemu ya kujithibitisha, anatumia namba yake ile ya ujumbe mfupi wa siri, anaingiza pale. Kama hajapokea kupitia email au kupitia simu, aingie tu katika chuo chochote. Aingie katika chuo chochote kile alichopata, ataona mahali pa kumwonyesha kwamba anaweza kuomba namba yake ya siri. Akigonga hapo mahali, basi atatumiwa tena namba ile ikitokea kwamba mwombaji aliyedahiliwa zaidi ya chuo kimoja hajaipokea. Sasa nieleze kidogo utaratibu wa udahili katika awamu ya tatu, na huu nao tutauweka katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, na unaonyesha kwamba udahili huu utaanza tarehe 30 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 mwezi wa Novemba 2020. Huu ndio utakuwa muda wa kuendelea kutuma maombi. Wanatuma maombi na wale ambao hawajajithibitisha nao wataendelea kujithibitisha mpaka hiyo tarehe 4. Tutakuwa na tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa Novemba. Huu sasa utakuwa ni muda wa vyuo sasa kuchakata, lakini pia na kuwasilisha majina sasa ya wale ambao wamedailiwa katika awamu ya tatu, ambao tunategemea watakuwa ni wachache tu, watawasilisha Tume ya Vyuo Vikuu, na itakapofika tarehe 10 Novemba basi majina ya wale waliodailiwa katika awamu ya tatu na yenyewe yatatangazwa, na tutatoa muda tena wa kujithibitisha kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 15. Waombaji sasa wale ambao hawakuweza kujithibitisha katika awamu ya kwanza, ya pili, na wale watakao kuwa wamepata vyuo zaidi ya kimoja katika awamu ya tatu, nao itakuwa ni fursa kwao kuendelea kukamilisha. Niendelee kutoa wito kwa vyuo vya elimu ya juu ambavyo vimeruhusiwa kufanya udahili sasa vitangaze zile programu ambazo zimebakia bado zina nafasi, ili kuondoa mkanganyiko kwa waombaji, ili waombaji watakapoingia katika mifumo ya hivyo vyuo basi waweze kuziona zile program tu ambazo bado zina nafasi, na zile ambazo zimeshajaa basi zisiweze kuonekana. Lakini pia niseme tu kwamba vyuo viendelee kuzingatia idadi ya wanafunzi kama ambavyo imepewa kibali na Tume ya Vyuo Vikuu. Nitoe wito tena kwa waombaji wa udahili wa shahada ya kwanza, wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimojawapo yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kama mnavyofahamu, kwa miaka mitatu minne sasa ni moja kwa moja udahili unafanyika katika vyuo husika. Kwa hiyo changamoto zozote waziwasilishe kule, na vyuo hivi vina madawati. Kama tulivyoanza vizuri, tunavyoendelea basi tutamaliza vizuri. Wataenda kule, changamoto zao zitaweza kutatuliwa kwa haraka baada ya kupatiwa ufumbuzi. Sasa ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena kwa kuja na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.